Sasa.
A joke is money, khusechitsa mang'ondo. Noshiri khwitsa khwenze wenya eselfie haikwangi expen 4K pekee. Mulika mwizi Ni better smartphone ujipige photo noma ikupe ma followers. Mimi ni doctor natibu kwa kuchekesha, stethoscope yangu huwa ni budget ya kwako. Mondo perfect khurula itakhubishangala mwiwobayokha sipendangi ujinga nilichekeshanga mjamzito akawanjiki mimba nikapetition kuku nikainalify na kisu vile Chief Justice huwa hapendi injustice. A joke is money, it's money.
Hey.
A joke is money, it's money.
Twende.
Khusechitsa mang'ondo na mang'ondo, khusechitsa mang'ondo na mang'ondo.
Woo.
A joke is money, it's money.
Twende.
A joke is money, it's money. Khusechitsa mang'ondo na mang'ondo, khusechitsa mang'ondo na mang'ondo. Hii ngoma ni kali inawasha.
Asante sana DJ. Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Alafu engineer ongeza power kwa hii microphone. Nenya kurabajira. Ni kama sijisikii vizuri hapa. Asante sana. Muko sambamba? Ai. Sichana wa Embu. Sichana wa Embu wote ni same. Yaani wote ni beautiful. So far sijaona mwenye ameenda kombo. Msipochunga nitafunga safari za Embu nikifuatanisha mtashangaa. Nitaishi huku, nita rent nyumba huku. Msicheze na mimi. I hope kuna wenye wako single? Eh? Mi niko two bedroom. Wasichana niwaulize. Tuseme wewe uko single. Alafu kuna mwanaume, wacha niseme, kuna kimwanaume mahali kiko na pesa kama cabbage. Kiko na mali kila kitu na kinataka kukuoa na kiko na first wife. Unaweza taka kuwa side chick ama second wife? Second side chick. Unaona hii kidole ya mwisho? Hii kidole ya mwisho kwa mguu yako ndio side chick. Kama hujavaa viatu, gusa kidole yako, ama unaweza toa tu. Uguse kidole yako ndogo. Hebu gusa madam, toa kiatu. Aya, gusa kidole yako ndogo, unajigusa. Unajigusa sasa wewe ndio side chick. Alafu hebu gusa hiyo kubwa. Sasa mimi ndio huyo sasa. Unanishika. Rudia kunishika. Ai, umenigusa mahali. Sasa hebu turudi kwa hiyo kidole ndogo. Hiyo kidole ndogo ndio side chick. Umewahi sukuma kabati yako na hii kidole ndogo? Ukatoa kabati kutoka penye ilikuwa, ukasongesha mahali pengine na hii kidole ndogo. Hivyo ndivyo side chick anaumianga. Uchungu. Kwa hivyo wasichana wa Embu nawahimiza mkuwe second wives. Toa kiatu, usi. Unaona kwa hiyo side chick, hiyo kidole number 2 ndio second wife. Hebu gusa second wife. Sio hiyo, bas. Hiyo sasa, huyo ndio second wife. Unanipata? Second wife anakuanga karibu na side chick. Sawa? Hawawachanangi. Sawa? Aya, suli nigusa mimi hiyo kidole kubwa. Hiyo next ndio first wife. Sawa? Bwana anakaanga karibu na bibi.
Na mabibi wenye mko hapa ningewahimiza hivi. Lazima ukuwe na bwana wangapi? Hiyo ni kitu iko. Hiyo ni kitu na wakarandi, lazima ukuwe na bwana wangapi? Twende na chorus, bwana wangapi? Yaani bwana yako na bwana wa mabwana. Amen. Mata niko hapo kwa vitole zako. Sawa, kuza hiyo kitole kubwa. Huyo ni mimi sasa bwana yako. Haya, kitole next, first wife. Hiyo kitole ya katikati ni ex. Sasa imagine first wife ako hapo karibu na bwana yake. Side chick ako hapo. Second wife ako hapo. Ex ako hapo. Alafu mnajitai mimi ndio first wife kwa huyu bwana. Hao wengine wanafanya nini? Nyinyi wote wasichana ni wetu. Sorry, ni wangu. Ha? Nimechanganyikiwa. Embu. Kwanza watu hawana heshima. Mtu anakuja hapa anashout shout, Embu, Embu. Hufai kushout hivyo. Na shout aje Embu ni kama ni takataka. But najua ni kwa nini wanasema Embu, Embu. Hebu tumia neno Embu kwa sentence. Eh? Ati Embu kuja hapa. Pole mata, munang'oa hivyo. Hayo ni mbaya sana, usiwahi rudia. Ama nyinyi ni wale watu wa analog. Sisi Kakamega tuko poa. Kakamega you can use it in a sentence. Na haturingi. Kale katoto kako katoko kamekuja hapa Kakamega ukali kakaenda. Hebu tumia embu kwa sentensi. Kama utakeuza embu ikuwe mtutu. Ati nimeumwa na umbu hapa. Embu. Very beautiful. But we have one thing in common. Kakamega na Embu. Waluhya na Waembu. Tuko na kitu moja in common. Tunapenda mimea. Tunakula mimea kama mbuzi. Jipigieni makofi. Huko si mnapandanga mokoka? Si mnakula matawi yake? Na sio ni mboga. Sijioni mnakula ukali kafu. Sasa mokoka mnaanzia juu kukula matawi. Kakamega sisi tunaanza na mizizi. Mkombero. Tunachimbua mkombero kutoka kwa roots. Sasa nyinyi mkikula matawi, mnapuleki, mnatupa fahamu, mnakuwa hai, mnaota ndoto na mawingu. Sisi tukikula mizizi, mnajua mkombero. Wangapi wenye wamewahi date Mluhya? Sisi tukikula mkombero, tunalinda ndoa. And I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker from Kibra, lawyer wa Timavisu with a personal baby face, food psychologist mwenyewe. Situonane, fantastic.